Kenya, Nairobi. Na leo hii tuko mahali hapa basi kuweza kuendeleza injili ya Yesu Kristo kupitia injili kama tulivyokuwa tukihubiri na kama tulivyoagizwa katika ile Marko 16 mstari wa 15. Na niko hapa tukiwa na wainjilisti mbalimbali na wanakwaya ili kuhakikisha kwamba kile kilichokusudiwa kinafika kwa hadhira, kinafika kwa watu waliokusudiwa ambao ni Wakenya. Na kama nilivyokuambia basi tumekaribishwa na wageni wetu, wenyeji wetu ambao wametufurahia sana na kiukweli wametuchangamkia na huduma zote tumepata. Na nikiripoti kutoka hapa jijini Nairobi, jiji kuu la Kenya, mimi ni Azor Mandai. Asante.
Amen. Asante. Na wengine tuko wengi na wengine hao. Nashukuru Apostle ulitubariki tulipopata mwaliko, hatukukosa kutamani kuja, na wengine naamini kwa sababu ya harakati ya kuondoka wachungaji na washirika kwa wingi tumekuja kwenye kongamano hili. Amen, amen. Asante sana watumishi wa Mungu. Mungu awabariki sana. Basi tunaenda kuchukua nafasi zetu. Bwana asifiwe. Toka mwaka 2010 Mungu aliponiinua kwa mwenyekiti wa baraza la makanisa ya Pentecost mkoa wa Dar es Salaam, ndipo ufunuo ambao Mungu aliniahidi nikiwa na miezi 5 baada ya kuokoka akanifunulia, na nimeanza kufundisha kanisani kwangu, ukafanya vizuri. Nikawaita wachungaji wote wa Dar es Salaam na washirika wao, tukafundisha na tukaweza kuzindua mwaka 2012. Kwa hiyo pale Dar es Salaam mfumo huu utakaofundisha, na nimeandikia vitabu. Kuna kitabu cha Kiingereza inasema Church Empowerment Through Development Offering and Temple Tax, na cha Kiswahili kipo kinasema jinsi ya kuimarisha makanisa kwa kutumia sadaka. Bwana asifiwe. Huu ni ufunuo ambao Mungu aliniambia I'll teach you a new thing and you understand, na haikutokea mpaka nilipokuwa sasa nimechaguliwa kwa mwenyekiti, wakati ambapo sasa madhehebu yote ya Dar es Salaam nimeingia kufundisha mfumo huu. Wewe ulioko hapa, nataka nikuambie ile kauli mbiu ya ufunguzi wa Apostle Mary Magdalene, kuhubiri Injili ndio kusudi la kanisa. Bwana asifiwe. Yatupasa tuhubiri Injili, maana Injili ndio jawabu ya mambo yote kwa wanadamu. Injili itaondoa maskini, Injili itaondoa magonjwa, Injili itaondoa ujinga. Tumeona haya na ndio maana tunahitaji uamsho. Uamsho ni kwamba tulikuwa mahala tumeanza, kama alivyosema mdhamini wetu aliyekuwa katibu wetu mkuu Masota, kuna mahala tulianza, tulienda vizuri, in the course of time tukapoteza mwelekeo. Haleluya! Baada ya kutambua kwamba tumepoteza mwelekeo, tunataka sasa turudi tulikoanza. Ndio maana Mungu akanifunulia namna ambavyo makanisa ya Pentecost tulipoteza kushika maagizo ya ibada, hasa sadaka ambayo ndio moyo wa utendaji wa kazi ya Mungu. Zile sadaka ambazo Mungu aliziamuru katika kitabu cha Kumbukumbu ya Torati mlango wa 12 mstari wa 5 na wa 6 na 11, 10 na 11, ndio sadaka ambazo Mungu aliziagiza, aliziamuru kanisa la kwanza na leo lizitoe, lakini tumepoteza, tumeishia kutawaliwa na sadaka aina mbili tu, zaka na sadaka ya ibada. Toka mwaka 2010 tumeondoka huko, hatuangalii hivyo, tunaingia katika sadaka za hiari kama Mungu alivyoagiza, tunaingia katika sadaka za shukrani kama Mungu alivyoagiza, tunaingia katika temple tax, ushuru wa hekalu. Bwana asifiwe. Hizo ndio sadaka ambazo Mungu aliziagiza ili kazi ya Mungu itendeke. Na toka Mito ya Baraka tumeanza utaratibu huu, Injili inahubiriwa, tumerudi katika kile kilio cha kanisa. Bwana asifiwe. Baada ya mfumo huu pale Dar es Salaam, utakapofika mitaa yote ya Dar es Salaam utakuta washirika kanisa na waliongoza vijana wametapakaa, wanahubiri Injili kila sehemu, kwenye mabasi. Tumeanza kitu ambacho kilipotea, na nikutie moyo unayenisikiliza, nimepewa 20 minutes only, na nataka nikuhakikishie mafundisho haya nafundisha nchi nzima ya Maaskofu walioko hapa wanafahamu nguvu ya mafundisho haya. Katibu wangu Masota, Bwana asifiwe, amenionyesha toka nimefundisha sadaka ya maendeleo ambayo tunamfundisha kila mshirika wa mahali pamoja, kadri Mungu anavyokubariki, kila Jumapili lete sadaka ya kuonyesha unavyopenda Mungu kwa ajili ya maendeleo ya kanisa lako. Jengo lolote lililopo leo, miaka 10 ijayo halitatosha kama tunakusudia kuhubiri Injili 10 years to come. Halitatosha. Tujiandae sasa kuweka akiba kila mshirika, ili miaka 10 ijayo, kama Mfalme Daudi alivyofanya, aliweka akiba, tuwe na uwezo wa kujenga makanisa ya kutosha. Kazi ya kuhubiri Injili ndio mbele yetu. Mshangilie kwa makofi kama mnaelewa. Pale Tanzania tumefundisha makanisa mbalimbali, maaskofu madhehebu mbalimbali, na mmeona Mwasota hapa angekuwepo angesimama, lakini Bishop Zakaria pale simama pale Shinyanga. Na wapo wachungaji mlioko hapa, ni tumefundisha sadaka ya maendeleo na mmeona maendeleo kama upo, naomba usimame. Okay. Waliofika ndio hao. Nataka nikwambie, kwa sababu ya nguvu ya mafundisho haya, Baraza la Makanisa ya Kipentekoste, maaskofu wakuu wakaniandikia barua ya kufundisha. Asante Bishop Zakaria, kufundisha nchi nzima ya Tanzania. Bwana asifiwe. Tunafundisha hivi, kadri unavyobarikiwa, kama Kumbukumbu ya Torati 16:17, unamletea Mungu zawadi, unamletea Mungu sadaka, sadaka ambayo itaonyesha unavyompenda Mungu. Bwana asifiwe. Sadaka ambayo ni Mungu alianzisha alipokuwa anataka kujenga hema ya kukutania, akawaagiza Wanaisraeli kila mmoja kwa kadri anavyopenda Mungu amtolee sadaka, amjengee patakatifu. Pili, Yesu Kristo alipa approval temple tax, sadaka ya ushuru wa hekalu ambayo ina nguvu sana. Mshiriki unanisikia, pokea saa hizi, itakusaidia. Sadaka ya wewe kubeba gharama za kanisa ni hekima za Mungu. Kila mshirika pale alipo, wewe unastahili kubeba gharama za kanisa. Sadaka ya ibada is not intended to pay for the expenses of the church according to God's word. Wala zaka sio sadaka ya kulipia gharama za kanisa kwa msingi wa maandiko. Bwana asifiwe. Mungu aliamuru Musa aambie Wanaisraeli, kila mmoja kwa ajili ya hema ya kukutania aniletee sadaka yangu, nami nitamponya mapigo. Hiyo sadaka ambayo tunafundisha ushuru wa hekalu utakuponya mabaya unayonisikiliza. Kwetu tumekumbwa na tetemeko la ardhi recently, lakini washirika kanisani kwangu wanaotoa sadaka ya kubeba gharama ya kanisa tunaita sadaka ya ulinzi, wakati nyumba zingine zote zimebomoka kwa sababu ya tetemeko la ardhi. Nyumba zao Mungu alizilinda, nyumba zao Mungu aliziponya. Ni sadaka itakayokulinda, itakayokuponya. Sina muda wa kutosha. Kitabu hiki kinaeleza shuhuda za mambo makubwa, wale wanaobeba gharama za kanisa. Take it from now. Revival tunayotaka ni kwamba we want to go back to God's word. Tunataka turudi katika yale ambayo Mungu aliagiza. Naomba asome ndugu yangu, from there utanielewa. Kwa nini Mungu aliniambia atanifundisha jambo jipya, nitalielewa, na amenifundisha. Nimefundisha Tanzania, walikuja maaskofu kutoka Marekani, walipopenda wakanialika, nikaenda Marekani, nikafundisha Marekani. Wachungaji wa Kenya walioko Marekani wakaniuliza, utaenda lini Kenya kuwafundisha wachungaji wa Kenya? Wachungaji wa Rwanda walioko Marekani wakaniuliza, utaenda lini Rwanda kuwafundisha haya watu wa Rwanda? Namshukuru Apostle Magdalene Wangui kwamba kupitia forum hii watu wa Rwanda nilitumwa na wa Rwanda walioko Marekani nifundishe vitu. We are saying, ukisoma Kumbukumbu ya Torati mlango wa 12 mstari wa 5 na wa 6, halafu Mungu ameweka muhuri mstari wa 10 na 11, ndizo sadaka ambazo Mungu alikusudia zitolewe, lakini kanisa la Kipentekoste leo duniani, ndio maana it is global revival. Hii haipo Kenya tu, haipo Tanzania, nimekuambia hata Marekani nilipokwenda ni mfumo ule ule. Tumeacha zile sadaka ambazo zina nguvu ya kuwabariki washirika, ambazo zina nguvu za kuinua washirika, ambazo zina nguvu za kuona kwamba hata tetemeko la ardhi likija nyumbani kwako, kama washirika ambao walishuhudia kanisani, nyumba zao Mungu alizilinda. Hebu tusome. I want you to understand.
Watoto wao, nasema watoto wa makuhani wakasoma kitabu cha Hesabu mlango wa 18 kuanzia mstari wa 8 14, wakawashtaki baba zao, maana hawajawekewa sehemu waliopewa na Mungu. Wachungaji hamna la kujitetea. Kwa hiyo nataka kuambia sadaka ya ibada Mungu amewapa makuhani na watoto wao, zaka amewapa wana wa Lawi. Sasa huyu Mungu kwa hekima yake utaendeshaje kanisa? Ndio maana kuweka ushuru wa hekalu. Naomba uelewe tulipopotea ni hapo. Hebu soma Joel, Kumbukumbu ya Torati mlango wa 12 mstari wa 5 na 6. Revival hii inakuja turudi kwenye msingi wa maagizo ya Mungu ya kumtolea Mungu sadaka alizoziamuru.
Kitabu cha Kumbukumbu la Torati, kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 12 mstari wa 5 na wa 6, atasoma kwa jina la Yesu. Lakini mahali atakapopachagua Bwana Mungu wenu katika kabila zenu zote apaweke jina lake, maana ni makao yake, elekezeni nyuso zenu hapo, nawe uende huko. Pelekeni huko sadaka zenu za kuteketezwa na dhabihu zenu na zaka zenu na sadaka ya kuinuliwa ya mikono yenu na nadhiri zenu na sadaka zenu za hiari na wazaliwa wa kwanza wa makundi yenu ya ng'ombe na ya kondoo. Mstari wa 10 na wa 11 nitasoma. Lakini mtakapovuka Yordani na kukaa katika nchi aliyowarithisha Bwana Mungu wenu, akawapeni raha, akiwaokoa na adui zenu pande zote, mkakaa salama. Wakati huo itakuwa kwamba mahali pale atakapopachagua Bwana Mungu wenu alikalishe jina lake, hapo ndipo mtakapoleta kila kitu ninachoamuru, sadaka zenu za kuteketezwa na dhabihu zenu na zaka zenu na sadaka ya kuinuliwa mikono yenu na nadhiri zenu zote teule mtakazowekewa kwa Bwana.
Bwana asifiwe. Kongamano, Bwana asifiwe. Hizo ndio sadaka ambazo Mungu anawaamuru wana wa Israeli anapojifunua kwanza, akiwaeleza pattern of worship, ibada za Mungu ziweje. Sadaka anazoziamuru ni hizo. Ukiondoa sadaka ya kuteketezwa ambayo tunasema ilikuwa inaashiria kifo cha Yesu Kristo kutuletea ukombozi, sadaka zingine zote zile Mungu anataka tuzitoe ili kazi ya injili iweze kufanyika. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Tunasema kila mshirika ni wakati wa kujenga moyo wa shukrani. Tumefundisha maeneo mengi Tanzania, hata Zambia imekwenda. Kila Jumapili ya kwanza kama leo ulivyosikia, makanisa mengi tungefundisha kurudi katika maagizo ya Mungu. Kila Jumapili ya kwanza kila mshirika tunamfundisha umuhimu wa kuwa na sadaka ya shukrani ili Mungu afanye mambo makubwa kwake. Bwana asifiwe. Maana Yesu aliwaponya 10, akarudi mmoja, aliumia moyoni mwake, akasema wale kenda wako wapi? Hakurudi kumpa Mungu tukufu. Ni juu yetu maaskofu, wachungaji, kuwajenga washirika, kuwa na moyo wa shukrani kwa Mungu. Wakati nafundisha Marekani, ilikuwa ni Thanksgiving week, ilikuwa ni rahisi sana kwangu kufundisha sadaka ya shukrani, maana ilikuwa ni Jumanne na Alhamisi ndio sikukuu ya shukrani. Nikaeleza kama mnaweza kuwa na sikukuu ya shukrani kwa Mungu mkawacha kwenda kazini, ni vizuri mkajenga moyo wa shukrani, kutoa sadaka halisi. Atoaye dhabihu ya kushukuru Mungu, huyo ndio anamtukuza Mungu. Tunataka washirika wetu wawe na moyo wa kumtukuza Mungu. Mshangilie kwa makofi, itakusaidia. Kwa hiyo tumeingiza katika mfumo wa ibada. Nimekuambia toka mwaka 2010, 2010 tumeanza mfumo, it's not something new. Tunaingiza sadaka ya maendeleo kwa ajili ya ujenzi wa makanisa. Bishop Masota, naomba sema mahali matatu, kwa sababu kwake nimefundisha na mambo makubwa yametendeka kwake. Niombe watu waelewe, huyu ndio katibu mkuu, na kitabu changu hiki utaiona barua ambayo nimeandikiwa wakini approve nifundishe makanisa yote ya Pentecost Tanzania.
Sadaka za maendeleo ni sadaka ambayo kuizungumza kinywani haijazoeleka, lakini ukipeleka kwa apply imerahisisha maendeleo ya makanisa mengi. Isitoshe, kwanza mimi ilichukua muda sana kumwelewa, lakini baada ya kumwelewa akaja akafundisha kwetu, tuna mabadiliko makubwa sana. Vitu bajeti ambazo tulikuwa hatuwezi kuzipata, sasa watu wanatoa kwa moyo na wanaona kazi. Tumebadilisha mjengo wa kanisa. Hata askofu kija utaona maajabu, utasema hii kitu ni tangu lini? Najua recently ulikuja, lakini baada ya kuapply hii kitu Kitu imebadilika. Kwa hiyo kwa wachungaji mlioko hapa, eleweni, mnakiweza sana nunua kitabu ili kurahisishe kufuatilia maandiko na kujifunza vizuri, na ukawapelekea Wakristo ili wajue kwa maandiko, sio kwa maelezo tu.
Asante sana mtabiri wetu mkuu. Nataka niseme hivi, tumeingiza kwa kurudia kile ambacho Mungu alikiagiza. Global revival calls us to go back to what God had commanded his people to do. Hii global revival sio hata Uingereza. Nilipoenda Marekani nikashuhudia. Ngoja nikueleze, kama mnavyofanya makanisani kwenu, lakini walinielewa kama walionielewa Tanzania. Wakati wa sadaka, what happens? Unamwita mmoja ombea sadaka, ataombea sadaka, utaita kwaya, kwaya itaimba sadaka zote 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 unatoa mara moja. I tell you, namna hiyo sio.